Haleluya! Hebu mpe Yesu makofi yanayosikika. Amen. Kwanza nafurahi kuwa hapa nawe leo. Yangu mimi ni machache sana leo yaliyonileta, lakini ni ya baraka na ni makubwa na ndio uhai wako. Kwa hiyo hayo nitayatekeleza dakika chache hizi. Lakini kwanza nianze kuongea kidogo kuhusu hili neno shukrani. Shukrani ni neno kubwa sana. Kila mara katika maisha tunapokwenda tukikumbuka kushukuru, tumekumbuka jambo muhimu sana. Shukrani ndio mwanzo wa mafanikio kwenye maisha. Hakuna mafanikio unayoyashika yatakayokuwa endelevu bila kuwa na moyo wa shukrani. Mafanikio yoyote ili yawe endelevu ni lazima kuwa na moyo wa shukrani. Tuseme shukrani ndio mwanzo na mwisho wa baraka zako. Shukrani zinaona mwisho kabla hujafika, kwa sababu zimeanza kabla hujaanza hatua. Haleluya, haleluya. Niliposikia theme ya leo, niliyojua kwamba ni jambo ambalo Mungu anatuongoza kulifanya katika ulimwengu wa roho. Pia nilikumbuka mithali yangu inayosema, moyo usio na shukrani dawa yake ni kukata misaada yote au kukata fadhili zote. Moyo usio na nini? Shukrani. Shukrani hasa zinakuwaje? Ni maneno, ni expression, ni hali ya kuonyesha shukrani. Moyo wa shukrani kwa unayemshukuru sio kitendawili, ni lazima uonekane wazi wazi. Hata tunapomshukuru Mungu ni lazima aone kabisa kwamba watu hawa wananishukuru. Wananishukuru kwa mema mengi niliyowatendea. Na shukrani pia zinaanza na kwa watu tunaoishi nao. Ili Mungu apime kipimo chako cha shukrani, ni lazima aone unavyomshukuru mtu aliyewahi kukufanyia jambo jema maishani. Kiwango cha maneno unayoyatumia kueleza shida yako kwa kirefu ndiyo kiwango cha maneno unayotakiwa kutumia kushukuru. Haiwezekani uwe na maneno ya kueleza shida yako mengi hivi, halafu saa ya kushukuru useme usijali, inatosha, nashukuru, asante sana, umemaliza. Moyo huo dawa yake ni kukata misaada yote, kwa sababu kama ni picha zinazowekwa kwenye ukuta ama ni maua yatakayowekwa kwenye ukuta, basi picha zenye maneno ya maombi na mahitaji zitakuwa zimejaza ukuta wote. Ukitafuta picha ya shukrani utakuta ni kadunchu pale kadogo. Sasa moyo kama huo lazima ukatiwe misaada yote, kwa sababu moyo wa shukrani ndio unatakiwa ujaze kote. Sijui kama mnanielewa ninachoongea. Moyo wa shukrani, ili Mungu aendelee kumimina baraka maishani mwako, lazima kwenye ukuta mahali fulani aone shukrani zako ni nyingi zaidi kuliko maneno ya malalamiko, maneno ya maombi, kulialia, kuhitaji, kuelezea shida yako. Kuna watu ni mafundi kuelezea shida, lakini sio mafundi kushukuru. Kwa hiyo katika siku kama ya leo, ujumbe wangu kwenu, tujifunze Kushukuru zaidi. Unatakiwa kushukuru, keti, asante. Unatakiwa kushukuru unapoonekana au usipoonekana. Huo ndio moyo uliojaa nini? Shukrani. Kuna watu wengine wanajua kushukuru kwa mtu wanapomuona uso hivi, lakini akishageuza kisogo anafanya hiyo, nayo inaandikwa. Unfortunately, kwa bahati mbaya, anayeandika sio yule unayemshukuru, ni yule asiyeonekana. Nikikupa shilingi 10,000 au 100,000 ukashukuru, alafu ukaondoka ukasema mtu ana hela nyingi ananipa 100,000 tu. Anayeona sio mimi, anayeona ni yule asiyeonekana. Yule ndo anaandika faili lako kwamba huyu atafika mpaka pale, tutambania pale kwenye ile kona, na pale atakaa miaka 5 bila kupenya. Pale atakaa miaka 5 bila kupenya. Lakini yule uliondoka ukilalamika atazidi kufanikiwa, atazidi kupiga hatua. Shukrani haidaiwi, ni wajibu. Hata mimi ninapompa mtu kitu sihitaji anishukuru. Mimi hata akiondoka bila kushukuru, mimi hainihusu, kwa sababu anayerekodi sio mimi. Anayerekodi ni yule asiyeonekana. Kwa maneno mengine, yule asiyeonekana anakupa thawabu kwa shukrani uliyoitoa. Ni kwa faida yako, sio kwa faida ya yule Mungu aliyemtumia kukubariki. Niliwahi kuwapa mfano siku moja hapa kwamba kuna mtu anatoa, anambariki mtu mwingine, anasema yule si punda wa Yesu tu, amemtumia kama punda. Anayetoa haimuhusu, lakini ambaye ameruhusu yule atoe, yule yule asiyeonekana aliyeruhusu kaskazini kusini itoe, yule ndio anayerekodi. Unaposhukuru moyo wako usiwe na manunguniko ndani. Kwa kifupi, kile unachobarikiwa ndicho kilichokustahili kwa wakati huo. Narudia na kwa ufafanuzi. Kwa kifupi, ukitegemea kingi kikaja kidogo, kile kile kidogo ndicho kulingana na faili lako kule juu. Kuna mtu ananielewa hapa? Kile kile kidogo kinachokuja kinakuja kulingana na nini? Faili lako kule juu ndicho kilichokustahili. Faili lako likionyesha baraka zaidi, moyo safi zaidi, kusini, kaskazini, magharibi, mashariki vitatoa zaidi kwa ajili yako. Unaposhukuru moyo wako Usiwe na hali ya kutamani zaidi ya kile unachopokea. Shukuru kwa sababu ni sehemu yako. Oh, tena nimekumbuka kuna message moja niliisoma wiki hii tu ikanisikitisha sana. Baba mmoja ametuma message, anasema hivi, unapenda nikwambie? Unapenda kusikia? Lakini sitamtaja jina. Ni message tu katika zile namba za kuinua mikono. Unajua zile namba zinapokea message nyingi. Alikuwa analalamika kwamba siku moja aliona mke wake amebeba picha yake anaipeleka kwenye maombi. Yeye ni mfanyabiashara, Mungu amembariki sana. Sasa huyu mama amebeba picha yake anaipeleka wapi? Kwenye maombi. Siku moja akaikuta akasema, hii picha unaipeleka kwenye nini? Mbona unatoka nayo kila siku? Akamwambia, yani mume wangu ninavyokuombea kwa Mungu ufanikiwe zaidi, ndio napeleka hii picha. Anaendaga kwenye maombi yeye na kijana wake, mtoto wake wa kiume. Si unajua haya maombi eh? Haya maombi huko kila sehemu. Sijui sasa kama ni wapi na wapi, hiyo sasa hatujui. Jioni moja aliamua, huyu bwana alikuwa amerudi kazini, akachukua simu ya mke wake. Simu zenyewe ni hizi za kubonyeza bonyeza, lakini zinaingia nini? Message. Kwa hiyo akaichukua akaicheki, akakuta mtoto wake alimwambia hivi, mama, ukienda kwenye maombi usisahau picha ya baba ili lengo letu likamilike. Kwa hiyo baadaye mama akajibu, nimeshaibeba naenda nayo. Muda ukapita, message inayofuata, mama umerudi? Mi bado niko kazini, nimesharudi na leo nimemkaanga kweli babako. Nimefanyaje? Sasa naomba tusaidiane kujibu. Amemkaangaje? Labda nisiwafungulie kila kitu. Sasa kamkaangaje? Sasa kingine alichomalizia kusema, yani akifa nataka urithi zile sehemu za mali kubwa. Lakini huyu alimwambia mume wake kwamba na kuombea. Kumbuka, unapomwombea mtu mabaya, yale mabaya yanarudi juu ya kichwa chako. Na huyu bwana aliongea haya, lengo la kuandika, alisema na watunza familia yangu vizuri, lakini wananiombea mabaya. Wanawake hapa vipi? Au huyo mama yuko huku huku nini? Mimi nimeshaona kwenye maisha, hata familia, mtoto ambaye amezaliwa labda akachukiwa, akakataliwa, ndio huwa anakuja akafaulu kwenye maisha. Nimeshawahi kuona hiyo. Wangapi wamewahi kuona pia? Yaani akakataliwa kabisa, ndio wanakuja kufanyaje? Akawa tegemeo. Mimi huyu bwana ilibidi nimjibu kwa kweli. Yaani hiyo kesi nilipata interest, nilikuwa na interest nayo. Kama ni hakimu unakuwa na interest na hiyo kesi. Nikamjibu nikamwambia, sasa unataka waendelee kuwepo? Yaani huyu nilimpigia, nikamwambia, unataka waendelee kuwepo au unatakaje? Akasema mimi hata sijui. Sijui kwa nini wananitakia mabaya. Yaani roho yake imefyatuka kabisa. Yaani mimi nafanya kazi kwa bidii, natunza, nafanya hivi, wananiombea mimi nife ili warithi.
Nikamwambia sasa unatakaje? Akasema Mungu mwenyewe ataamua. Nikamwambia basi, kwa kuwa kuna neno walikutamkia pia kwamba wanakuombea ufanikiwe, hilo ndo neno wewe ulilosikia kwa sauti. Kwa hiyo kama waliongea kwa unafiki, Mungu hadhihakiwi. Sasa utafanikiwa zaidi na utaishi sana mpaka washangae na wakate tamaa katika maisha. Na wewe pia nakutamkia, yeyote ambaye anakuombea wewe mabaya yatarudi juu ya kichwa chake. Lakini wewe utatukuka zaidi, utafanikiwa zaidi, utainuliwa zaidi, utaongezewa na miaka ya kuishi, kwa sababu leo umekuja kushukuru. Kwa sababu leo umekuja kushukuru. Haleluya. Imekuwa kwako. Imekuwa kwako. Na mimi niliona tu katika maono kwamba yule bwana ataishi, wale watakufa wote na mtoto wake watamwacha yeye anaishi. Yaani ataishi na kuishi mpaka aombe yeye kuchukuliwa na Mungu. Kwa sababu sasa kashazidi miaka ya wanadamu wote. Niliona kwenye maono. Na nikwambie watu wowote, mimi hii leo siku hii wewe kuja kushukuru ni siku muhimu sana. Hii siku itazaa mambo mengi muhimu kwenye maisha yako. Kuna vitu ambavyo vinasemwa kwa siri wewe uvisikii na watu, kwa sababu umekuja kushukuru. Narudia, kwa sababu umekuja kushukuru, Mungu ndo amekubeba akakushika sasa vizuri kabisa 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 kabisa. Mlete huyo hapa, msogeze hapa, msogeze hapa, nimtamkie tamko la kuendelea kupokea baraka. Nataka upokee baraka dhidi ya watesi wako. Pokea, imekuwa kwako. Imekuwa kwako. Kwa sababu umekuja kushukuru, mipango yako yote imerekebika. Hata katika biashara zenu mnapofanya, kama kuna watu wako pembeni wanakuongea ngenge maneno fulani fulani, maneno fulani, hata kama huyasikii, hata kwenye kazi yako au kwenye maisha yenu au kwenye familia. Unajua ndio hao hao watu wa familia, si ndio huyu bwana ameleta maneno ya watu wa familia eh? Na nataka nikuambieje leo, kwa sababu umeonekana kwenye nyumba ya shukrani leo, siku ya leo, Mungu anawekeza baraka kubwa ya kukushikilia kama yai namna hii, ili uzidi kustawi, uzidi kuchanua, uzidi kunawiri, mipango yako izidi kunyooka mpaka watu washangae. Usifikiri kila mtu anakufurahia maishani. Na tamko langu leo ndio hilo. Kwa sababu umeonekana kwenye nyumba ya shukrani leo katika watu waliojihudhurisha kufanyaje? Kushukuru. Yale yote mabaya yanayoongelewa kinyume chako, Mungu atawashangaza hao watu, kwa sababu sasa kuanzia leo malaika zake wale waliotumwa kukulinda watakuwa imara kuliko wakati mwingine wowote. Watakuwa imara kuliko siku nyingine. Watakuwa imara kuliko mwanzo. Hey. Ili awaaibishe maadui zako, ili awaaibishe watamkao mabaya kinyume chako, ili awaaibishe wakupelekao kwenye maombi kwa ajili eti ufeli. Hautafeli, utazidi kupiga hatua. Wewe ni shujaa, ni imara. Simama imara. Mungu anapenda shukrani. Mungu anapenda moyo wa shukrani. Na kwa sababu umekuja kushukuru leo, mema yote yarudi juu ya kichwa chako. Na nyosha mikono yako sasa, niko kwenye matamko. Mema yarudi juu ya kichwa chako na kuzungushia ulinzi wa damu ya Yesu, ulinzi wa Roho Mtakatifu, serikali nzima ya mbinguni ikulinde, iwe pamoja nawe kushoto, kulia, mbele, nyuma, juu, chini, popote pale iwe na wewe, ili uweze kuishi na kufanikisha malengo yako. Kila jambo ulilokusudia litakamilika. Hakuna jambo litakaloanguka. Na Mungu atajitukuza kwa ajili ya maisha yako. Mungu atajitwalia utukufu kwa ajili ya maisha yako. Imekuwa kwako siku ya leo. Pata nguvu zaidi, pata nguvu zaidi, pokea nguvu zaidi za kuendelea zaidi. Na ulipoanza sehemu ya pili ya nusu mwaka, uzidi kula mema ya nchi katika jina la Yesu Kristo ninayemtumikia. Imekuwa kwako. Haleluya, haleluya, haleluya. Wangapi wana furaha siku ya leo? Wangapi wana furaha siku ya leo? Shukrani ni kitu muhimu sana. Mmefanya vizuri, umefanya vizuri kushukuru siku ya leo. Umefanya vizuri. Nasikia kabisa Roho wa Mungu anahimiza nikwambie umefanya vizuri siku ya leo. Alikuwa anatamani kupokea shukrani hizi, leo amezipokea. Kuna nyongeza inakuja mbele yako ya baraka, ya mema mengi uliyoyatamani yanakuja mbele yako kwa sababu umeanza katika shukrani siku ya leo. Imekuwa kwako. Haleluya! Imekuwa kwako. Imekuwa kwako.